Yes bwana, niko maeneo fulani ndani ya jiji la Dar es Salaam na hapa nimekuja kwa ajili ya kukutana na swahiba wangu, mshikaji wangu Mohamed Musa. Yeye ni Mkongomani ambaye yupo Tanzania kihalali na amekuwa kwa ukaribu zaidi akifuatilia kandanda ya DRC, akifuatilia kwa ukaribu kandanda ya Tanzania, na hapa Tanzania ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ndani ya DRC ni shabiki wa kikosi cha TP Mazembe Kunguru wale wa Lubumbashi. Sasa nimekuja kupiga naye story juu ya mchezaji mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, Elie Mpanzu, ambaye ameingia katika dirisha dogo la usajili na tayari ameanza kumwaga cheche zake katika namba leo akiwa amefunga bao katika ushindi wa mabao matatu ambao Simba wameupata dhidi ya Tanzania Prisons. Elie Mpanzu kafunga bao kwa mguu wa kushoto, ni bao zuri kwelikweli. Sasa tupate maneno kutoka kwa Mohamed Musa, tupige naye story, atuambie huyo Elie Mpanzu ni mchezaji wa aina gani kabla ya kuangalia akiwa Tanzania. Mambo ni aje?
Ah, ni poa tu kama vizuri kama kawa.
Uko vizuri? Bonsoir au bonjour?
Bonsoir jioni, bonsoir jioni.
Bonsoir. Bonsoir. Aha. Comment ça va?
Ça va bien. Comment tu vas?
Ah, no idea.
Ok, on peut parler maintenant.
Maanake nini hiyo?
Kwa tunaweza tukaongea sasa.
Aha. Eish. Lingala inapanda?
Kilingala no, sio ya Kipandi, Kifaransa na Kiswahili tu.
Akivandi. Aha. Watu wengi tunafikiria kwamba Wakongomani mnajua lugha zote, yani Lingala mnazungumza, Kifaransa mnazungumza.
Ah, no, kwa sababu unajua Kongo imejigawa mara nne. Kuna watu kuna Waswahili, kuna Waluba, kuna Wangala na kuna Wakongo. Sasa mimi ni Mswahili. Sasa kwa hiyo najua tu Kiswahili na Kifaransa. Kuna Wangala nao wanajua Kilingala na Kifaransa, na kuna Wakongo wanajua Kikongo na Kifaransa, na kuna Waluba wanajua Kiluba na Kifaransa.
Na Kifaransa. Kwa hiyo Kilingala sio lugha ya taifa.
Yeah. Ni lugha ya taifa kwa sababu Kongo kuna lugha nne za taifa. Kuna Kiswahili, Chiluba, Kikongo na Lingala. Ndizo lugha nne za taifa Kongo.
Ah, okay.
Yeah.
Bwana, tuambie kuhusu Elie Mpanzu. Elie Mpanzu akiwa Vita Club ni mchezaji wa aina gani?
Asante sana kwa kunipa neno kuhusu Elie Mpanzu. So naweza kusema naweza nikafurahi sana kusikia kunipa neno kumuongelea Elie Mpanzu. So Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri sana tena sana, kwa sababu Kongo katisha sana.
Yeah.
Msimu uliopita ukacheza sana kwa sababu mpaka wakabeba kombe la FA ni nguvu zake mwenyewe.
Okay.
Kafunga bao 10 na assist 12 kwa sababu katumika sana, ya kapambana sana mpaka leo tumemwona yuko hapa, ni upambanaji wake. So tunaweza kusema ni kipaji tu, yani kazaliwa na kipaji na kapambana sana, kwa sababu ni mchezaji mwenye kasi kubwa sana ya, kwa sababu na watu tunamuona hapa, watu mnamuona na mnamzungumzia sana.
Sawa sawa.
Mechi 8 zimepita zote kashatumika, na leo mechi ya leo kafunga bao. So mechi 8 zote zimepita hajafunga, lakini assist alikuwa anatoa. So na najua kiwango chake mimi nikiona.
Na hapa na bao lake hapa. Bao lake.
Goma Fabrice Chasambi Lada Kijima Chasambi anaongea sasa Ateba. Ateba na ficha hiyo ndio anamwekea kwenye nafasi ile Elie Mpanzu.
So tunaona goli lilivyofungwa. Jamaa anajua control sana, sababu yeye anajua kucheza na mabeki na anaelewa beki ya, kwa sababu yeye mbele kwanza kucheza anajua beki wewe una yani anajua kasi ya beki na anajua jinsi atamfanya gate na beki jinsi ya kumpanga. Kwa hiyo ni mabao kayafunga sana, mabao marahisi sana kwake. So tusubiri tu tuwe na muda, kwa sababu atafanya mazuri mengi sana. Yani mguu yo, so anafunga na miguu yote kabisa, anafunga na miguu yote.
Na amefunga kwa mguu wa kushoto hapa na kuna muda namuona anapiga mguu wa kulia. Ah.
Miguu yote yani kama kwa Kabwito wa TP Mazembe, yani miguu yote anatumia.
Aha, okay. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuwa wanamuona Elie Mpanzu amefika kwenye kikosi cha Simba, lakini anacheza vizuri ila alikuwa hatokei kwenye namba, yani alikuwa assist sana, alikuwa afungi mabao. Wewe ulikuwa unaamini kwamba anahitaji muda, angeweza kufanya, maanake ndo sasa hivi ameanza, au ulikuwa una wasiwasi baada ya kumuona mwanzoni hapa kama alikuwa haonekani sana katika namba?
So mimi nilikuwa ninamwamini kwa sababu ni mchezaji mzuri, nilikuwa nimemwamini tu. Sababu nilikuwa najua itafika muda atafanya vizuri, kwa sababu ilikuwa ni mpango wa kocha. Kocha pekee ndio anafanya mazoezi yake, yupo mazoezini, anajua mchezaji yupo vipi na yupo vipi. Na ndio unaona mwanzo alikuwa anapewa dakika 60 tu anacheza, ikishafika dakika 60 anagomboa, anatolewa, wanafanya sababu dakika 70, lakini sasa hizi mechi tatu zilizofuata zote anamaliza dakika 90 zote. Na leo katuonyesha maajabu, kafunga bao lizuri sana. So
Okay. Mpanzu Elie wakati uko Vita, Kwa ukaribu zaidi alikuwa anacheza na Jonathan Ikangalombo. Ilikuwa Elie Mpanzu, Jonathan Ikangalombo, Mpiana Monzinzi, Platini, si ndio?
Mwenzinzi legend.
Ehe, sasa hawa wawili kwa maana ya Ikangalombo na Elie Mpanzu, nikikupa nafasi ya kuelezea mmoja katika hawa, yupi ambaye wewe unamuhusudu na alikuwa bora zaidi wakati wako Vita Club?
Kwa bora zaidi sana kwa sababu Jonathan Ikangalombo kaingia nusu msimu AS Vita Club, kamkuta Elie Mpanzu yuko pale anapambana. Na naweza nikasema kwa sababu Elie Mpanzu yupo vizuri, kwa sababu yeye anaweza akacheza hata namba 10 na akacheza winga, ana huyo uwezo. So tunaweza tukasema kama vile Ikangalombo anacheza tu winga zote mbili anacheza. So na Ikangalombo mchezo wake ni wa speed, yani kumpatia anakimbia. Tuwezi tukako tofauti sana na Musonda. Yaani tofauti wake na Musonda, yani uchezaji wake kama mmoja tu, kwa sababu wote na kukimbia kimbia. So anafunga, anacheza vizuri, lakini Elie Mpanzu ana kiwango kikubwa zaidi kuliko Jonathan Ikangalombo, kwa sababu hata Elie Mpanzu alipotoka AS Vita mashabiki walalamika sana kuliko Jonathan Ikangalombo, kwa sababu hapo unaweza kutizama sio ukasema unaona mchezaji pendwa akitoka katika timu lazima mashabiki watalalamika tu. Ya, ndio maana wamelalamika sana, lakini kwa Jonathan Ikangalombo waliona ni kawaida. Kwa sababu ni mchezaji wa kawaida tu, so level ya juu sana kwa sawa sawa na Elie Mpanzu.
Kwa mtazamo wako kwenye kikosi cha Young Africans kwa maana ya Jonathan Ikangalombo, nani pale anaweza kumpisha Ikangalombo akaingia kwenye kikosi cha kwanza?
Na anaweza akampisha.
Kuna Max Nzengeli anacheza winga, kuna Pacome Zouzoua anacheza winga, sometimes Mzize wanamtumia winga, hata Kennedy sometimes wanamtumia winga.
Sababu hapo inaweza ni kufuatana sana na upangaji wa kocha. Kocha anataka upangaji gani, kwa sababu akisema 4-4-2, yani ile ya 4-4-2. So anaweza akamtumia hata Jonathan Ikangalombo akatumiwa kule akacheza kama vile anacheza kwa nyuma, akaweka Mzize au akaweza Jonathan Ikangalombo na Mzize. Prince Dube akakaa nje, afu kwa nyuma akajua kisa atapanga kisa anapangaga tu wale wote wakina Aziz Ki, Aucho, so wote anaweza kwa wakina Pacome anaweza kupanga kwa nyuma. So siwezi nikasema kama anaweza akampiga nani, anaweza nani, anaweza kakaa benchi, kwa sababu wachezaji wa Yanga ni quality kubwa, bado wana quality kubwa, sababu amekuta wachezaji wenye quality kubwa pale, kwa sababu na yeye bado mchezaji mpya, atabidi sana atulie, yani avumilie kidogo. So atapambana sana ili hadi atoe namba kilo, lakini mchezaji mzuri sana.
Haya, turudi kwa Elie Mpanzu ndani ya Simba. Ameanza vizuri kiuchezaji, leo amefunga goli ambalo linaenda kumpa confidence, lakini kwa unavyoona msimu huu ndio msimu ambao Elie Mpanzu atakuwa bora kwa maana ya ubora wake ambao alikuwa ametoka nao Vita, au msimu unaokuja unamuona akiwa bora zaidi kuliko alivyoanza msimu huu?
So tukisema kocha akimpa muda sana na akimwamini sana, basi utakuwa ni msimu wake mzuri sana. So atafanya msimu mzuri kuliko msimu aliofanya AS Vita. So kwa sababu hapa anakumbana na media zinafanya promo nini, tofauti na ligi ya Kongo haina promotion kubwa sana, tofauti na ligi hapa ina promotion kubwa sana. Najua atafanya mengi zaidi kufuatana na vibe la mashabiki na vibe la media, jinsi inaendelea kumsema, ndio mchezaji atazidi kujituma, anafika kwa mbali na atafika mbali zaidi.
Aha. Swali la mwisho kuhusu hawa ni Leopard.
Yeah.
Hawa Leopard, kocha wao Sebastian Desabre na Elie Mpanzu yupo Simba, na tumeona mara kadhaa Desabre akichukua wachezaji kutoka Afrika hususan hapa Tanzania. Aliwahi kumchukua Henock Inonga, alimchukua na Fiston Mayele kutoka Tanzania, wakaitwa kwenye kikosi cha Leopard na wanapata nafasi ya kucheza. Elie Mpanzu, unaona ni njia nyingine kwa yeye kuitwa kwenye kikosi cha DRC kwa hiki anachokionyesha kwa kiwango chake, anastahili kuitwa DRC?
Siwezi nikasema no hapo, nitasema yes kwa sababu nikufuataka vile nilikwambia ligi hapa ina promotion kubwa sana. Ya lazima media yeye mchezaji akisema kwenye kama vile Mayele kasema kwenye media sana. Yaani mpaka Kongo akamsikia akasema mchezaji mzuri ni akaitwa, alipoitwa akafanya mazuri. So yeye naye akifanywa promo sana anaweza kafanya vizuri na akaitwa, lakini mchezaji mzuri akifanywa promo anaweza akaitwa timu ya taifa. Sababu timu ya taifa ya Kongo wanajali sana wachezaji kutoka Ulaya, yani wachezaji wa Afrika wanadokoa dokoa tu. Yeah.
Aha, kwa hiyo all in all, unaamini Elie Mpanzu nafasi ya kuitwa DRC ipo, lakini kufanya vizuri zaidi kwenye kikosi cha Simba ipo.
Ipo kabisa.
Haya, huyu ni shahidi wa karibu zaidi kwa maana ya mtu ambaye anatokea DRC na ni mtu wa kandanda kweli kweli. Huyu bwana akiwa DRC anafuatilia kandanda ya Tanzania, na siku nyingine tutakuja kupiga story naye Ya wachezaji wa DRC ambao kwa asilimia kubwa kwenye miaka hivi karibuni wamekuja kwa wingi ndani ya Tanzania. Yeye atatuambia kitu gani ambacho DRC kinakosekana Tanzania kipo. Inawezekana sisi tunafikiria kitu kimoja au viwili, yeye inawezekana akawa na vingi zaidi, ili kupata ufahamu kwa nini DRC wachezaji wengi wanakimbilia kucheza huko, lakini kwa nini yeye alikuwa mnyama, kwa nini alichagua kuwa mwekundu wa Msimbazi, na kwa nini alikuwa shabiki wa TP Mazembe akiwa kwao DRC. Bwana, nikushukuru sana, asante sana kwa ushirikiano na kwa kutupa madini hayo juu ya Elie Mpanzu, lakini kwa umbali pia tumemzungumzia Ikangalombo, kwa sababu ukizungumzia Mpanzu itabidi umzungumzie na Ikangalombo.
Asante sana. Shukrani sana. Na hapo ndio ikaangalia kwa sababu wote ndio alikuwa anacheza safu mbili moja hivi. Wote safu ya winga.
Yes, wakiwa Vita Club.
Yeah.
So hii ni Mzinga Sports, usisahau kusubscribe. Nikutakie jioni njema.